Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Fanyika Kibaha mkoani Pwani leo, ikiwa ni kuwapa mbinu mbalimbali za kuboresha biashara zao, hali itakayowawezesha kujikwamua kwenye janga la umaskini.
Sasa hivi baada ya ushuru kufutwa masokoni, tumeletewa vitambulisho vya Magufuli. Sasa imekuwa changamoto sasa hivi vitambulisho vile vya Magufuli.
Hussein amesema kuwa uwepo wa masharti mengi wakati wa kuomba mikopo ni moja ya vikwazo vinavyochangia kuwakatisha tamaa na kuiomba benki hiyo kuangalia uwezekano wa kupunguza masharti.
Mtu unampigia mtu simu na kweli, lakini ninashukuru kuna namba moja nilikuwa nayo nikapiga makao makuu, kusema kweli alinisaidia na nikapata mkopo. Mimi naomba jamani, sisi ni wafanyabiashara tunakopa kweli, na nyinyi mnatafuta wateja kama sisi tunavyotaka kuja kukopa kwenu. Mtusaidie, mtusikilize. Hasa mtu hadi nipande huko makao makuu nimpigie simu, bwana nisaidie, bwana nipate hiyo. Baada ya kumpigia tu kweli nikasaidiwa. Jamani, naombeni mtuamini. Mimi kama kuna tatizo mniambie, kama mzunguko wangu sio mzuri. Wakaniambia nyumba yangu sio nzuri. Sawa, lakini mzunguko wangu ni zaidi ya milioni 250. Sasa nikasema, sasa nitoe hela yote nikajenge nyumba au nifanye biashara? Yaani bado kichwa sasa kinauma. Yaani ni hivyo jamani, naombeni mnisaidie hiyo swala.
Naye Franklin Hassan ameutaka uongozi wa NMB kuweka kipaumbele juu ya kuwapa elimu wafanyabiashara kabla ya kuwapa mikopo, hali itakayowezesha kumudu kuendesha biashara zao kwa ufanisi.
Nadhani kwenye ushauri mkubwa ni elimu kwenye mikopo, kwa sababu wengi tunachukua mikopo pasipokuwa na elimu ya mkopo. Unapochukua mkopo kama huna elimu ya mkopo, ndo hapo mwisho utakapoona kama ule mkopo kwako umekuwa ni shida. Lakini kama utapata elimu ya mkopo before, kabla hujachukua ule mkopo, mkopo unaweza ukawa na faida kwako. Lakini kwamba ninachopenda kuwashauri NMB pia kwamba elimu ya mikopo ndio iwe ya msingi zaidi kabla mtu hajapewa mkopo. Lakini unapompa mtu mkopo, hata kama anahitaji mkopo, kama hana elimu ya mkopo, utakuja kusumbuana mwishoni.
Naitwa Baraka Ladislaus, ni meneja wa kanda ya Mashariki ya NMB ambayo inajumuisha mikoa ya Morogoro na Pwani. Lengo la siku ya leo tumewakutanisha wadau wetu ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati. Tumekuwa na utaratibu wa kuwa na club za NMB. NMB Business Club ilianzishwa kwa lengo kwanza la kuwapa wateja wetu fursa ya kujua NMB inafanya nini na huduma mbalimbali ilizonazo. Lakini la pili, lengo la NMB Business Club ilikuwa ni kuwafanya wapate fursa ya kunetwork, ya kuwa na interaction, ikiwa ni sehemu ya NMB kuwapa.
Subscribe MCL Digital.